Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nilikuwa naomba, wiki iliyopita kwa siku mbili mfululizo nimetuhumiwa kuwa nabebwa na kiti chako, kuwa ninatumia nafasi yangu vibaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba unapopata tuhuma kama hizi, napopata nafasi kama hii, inabidi na mimi nijitetee kwa nafasi yangu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ulifanyika uchaguzi wa Bunge la Afrika Mashariki. Wajumbe walioletwa kutoka upande wa Chadema walipata kura nyingi za hapana. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nifafanue kupitia mkataba ambao wa uanzishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, The Treaty for the Establishment of East Africa wa 1999 ambayo imekuwa revised mwaka 2006, Article 50. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, election of member of the Assembly namba 1 inasema hivi: the National Assembly of which partner state.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mlinga, naomba ukae.
Utaratibu.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 64(1)(b) naomba nisome. Bila ya kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya Katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika Bunge, mbunge hatazungumzia jambo ambalo aliko kwenye mjadala.
Waheshimiwa wabunge tusikilizane.
Chini, kaa chini.
Waheshimiwa wabunge tusikilizane. Mheshimiwa Halima, ongea na kiti tafadhali. Ongea na kiti Mheshimiwa Halima.
Richmond iko kwenye mjadala.
Mheshimiwa Naibu Spika, mdogo wangu Mlinga anazungumzia suala la uchaguzi wa Bunge la Afrika Mashariki, na kwa maelezo yake anasema kwa kuwa leo amepata nafasi ya kuzungumza, basi ni nafasi yake ya kujitetea, kujibu tuhuma ambazo zilikuwa raised na watu katika mjadala mbalimbali ya Bunge. Mosi, tunajadili ofisi ya Rais, TAMISEMI na masuala ya utumishi. Masuala ya tulieni.
Mheshimiwa Halima, ongea na mimi ndio ninayekusikiliza. Kwa hiyo ongea na mimi hapa.
Naona ndio wananichokonoa sasa, sababu wanataka wapate wanachokitaka.
Mambo hayo.
Mheshimiwa Halima, ukisimama kusikiliza wenzako, wabunge wenzio, tutakuwa hatumalizi mimi na wewe.
Raha tupu hiyo.
Wewe unaniambia naibu spika na mimi nakusikiliza.
Ameshakunywa.
Kwa hiyo wewe zungumza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ninachosema ni hichi. Kama kiti chako, na mimi ninaamini kwa sababu vile vile wewe ni mwalimu wangu, umenisimamia thesis ya masters. Umeelewa? Kama tunasimamia kanuni hizi, swala la ubunge ama uchaguzi wa bunge la EALA sio ajenda hapa. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Mlinga ana la kusema, asizungumze kujibu hoja zilizoreiziwa na watu wakati hoja hizo zilitolewa wiki moja iliyopita, na kuna utaratibu wa kikanuni kama kuna mtu hajaridhika na mambo. Kwa mimi niombe ili ule mwongozo ulioutoa usimame, tujadili mambo ambayo yako kwenye hotuba. Sasa ukiruhusu watu waongee wanavyotaka kuzungumza, maanake ni kwamba na sisi huku hatukosi ya kusema. Kwa mimi naomba kiti chako, swala linalohusiana na uchaguzi wa EALA sio sehemu yake. Uchaguzi ulifanyika, yaliyofanyika yalitokea, tunasubiri utaratibu wa katibu wa bunge akiandikia chama chetu tuweze kuleta utaratibu mwingine kwa kadiri ambapo maelekezo yanasema. Kwa nakupa hii mwongozo wa kikanuni, kanuni ya 64(1)(b). Ana mengi ya kuzungumza, mengi tu kama anataka kupiga mawe, mengi tu, lakini asizungumze mambo ambayo hayapo kwenye mjadala.
Naomba umalize Mheshimiwa Halima. Waheshimiwa wabunge, kanuni zetu hizi zina Gusa kila jambo. Mheshimiwa Halima ametupeleka kwenye kanuni ya 64(1)(b) ambayo inasema mbunge hatazungumzia jambo ambalo haliko kwenye mjadala. Waheshimiwa wabunge, kanuni hiyo iko wazi, na kwa kuwa Mheshimiwa Mlinga alikuwa bado akizungumza, sikujua hoja yake inazungumzia nini, lakini niwakumbushe tu vizuri ili wote twende sawa sawa. Ukurasa wa tano, na kwa sababu mimi nimekisoma hicho kifungu cha 50 cha ule mkataba unaoanzisha Afrika Mashariki, ukurasa wa 5 wa mchango ama hotuba ya kambi rasmi ya upinzani iliyoletwa na Mheshimiwa Ruth Mollel inazungumzia. Waheshimiwa, tusikilizane ili twende vizuri. Nimesema hivi kwa kuwa sisi wote hapa hatukujua anataka kuzungumzia nini katika kujenga hoja yake. Na mimi ni shauri tuwe tunajitahidi, si mara zote tunaweza, lakini tuwe tunajitahidi kadri tunavyoweza kuwa wavumilivu kwenye hii michango, kwa sababu kama nitakuwa kweli nasimamia kanuni kama Mheshimiwa Halima anavyosema, mambo mengi watu wanajenga hoja kutoka yani tuseme wanaanzia mahali wanaijenga we mpaka ije kufika ndo anazungumzia kitu cha leo. Tukisema hivyo, hizi kanuni, hicho kifungu kinachozungumzia uchaguzi, mimi sijui hoja yake ilikuwa nini, lakini nimewarudisha hapa ikiwa hoja yake ilikuwa inaelekea huko. Sasa niwakumbushe jambo moja tu. Kanuni ya 64 ina mambo ya jumla yanayokatazwa. Sasa tujaribu sisi wenyewe kupima mambo tunayochangia ili tusipoteze muda katika kusimama kila wakati. Kwa hiyo tuangalie hayo pande zote, na sisi wote tunaozisoma kanuni tusikilize mawazo ya pande zote yanavyosema, ili yote yanayovunja yote yaonekane sawa sawa. Mheshimiwa Mlinga, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba muda wangu ulindwe. Mheshimiwa dada yangu Halima Mdee amesahau kumalizia utawala bora. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee. Hiyo Article 50 election of member of the assembly ilikuwa inasema hivi, inasema mpaka sasa hivi, the National Assembly of each partner state shall elect. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwa CCM tulikuwa tuna nafasi 6, tulileta watu 12.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu wa Spika. Taarifa.
Naomba mtulie, najenga hoja. Kuna swala la utawala bora Mheshimiwa Naibu Spika, nimetuhumiwa.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, taarifa tafadhali, kwa mujibu wa kanuni. Kwa mujibu wa kanuni, taarifa.
Mheshimiwa Mlinga, Mheshimiwa Nassari, taarifa kwa kifupi, kwa sababu muda wetu unakimbia, tunaumaliza kwenye taarifa. Kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, naomba kumpa taarifa Goodluck Mlinga kwamba anachokisoma kinasema a partner state and not a political party.
Amelewa huyu.
A political party ni CCM, ni Chadema, ni NCCR, ni ACT, wote wana vyama huku, wote wana wawakilishi. But it says a partner state na
Asante Mheshimiwa Nassari.
Huyu amelewa Nassari, amelewa.
Asante Mheshimiwa Nassari, naomba tuendelee.
na wabunge wanaokwenda kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakwenda kama
Amelewa.
Waheshimiwa wabunge tusikilizane. Waheshimiwa wabunge tusikilizane. Unapojenga hoja yako uwe mvumilivu, mwenzio pia anapojenga ya kwake, kwa sababu hujamsikiliza bado. Mwache ajenge hoja yake amalize. Mheshimiwa Mlinga.
partner state, sio CCM. Mheshimiwa, naomba ni
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Alipokuwa naelekea Nassari ndo huko huko nilipokuwa naenda. Hii kifungu namba 1 kinasema hivi: a partner state shall elect assembly, yani bunge kwa Kiswahili, bunge la nchi mwanachama litachagua. Chadema mlichagua huko, hapa mlileta to approve. Hapa tofauti ni lugha. Ndio maana nasema Chadema mna wanasheria wengi, lakini hao wanasheria wanashinda mahakamani kuwatetea watu ambao wanamtukana rais baada ya kuwasaidia nyinyi humu. Swala la pili ambalo lilipigiwa kelele, swala la jenda. Katika hiko kifungu namba 1 kimezungumza jenda. Ukiendelea kukisoma mbele kimesema gender interest group. Mimi nikauliza, nyinyi mtuambie, mnatulaumu sisi hatujachagua. Hii kanuni mlisoma? Imezungumzia jenda. Nikawaambia mniambie kati ya Masha na Wenje nani alikuwa anawakilisha hizo jenda? Mmekataa kusema. Matusi yangu yako wapi?
Taarifa.
Matusi yangu yako wapi? Ndio maana nasema hivi, tuwe tunaangalia hata viongozi tunawachagua. Wakati sisi tunachagua mwenyekiti wetu wa chama wa PhD, nyinyi mlichagua mwenyekiti wenu wa chama form 60. Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili, naomba niishukuru serikali.
Kuhusu utaratibu.
Naomba niishukuru serikali kwa ujenzi.
Mheshimiwa Mlinga kuhusu utaratibu. Shut up.
Mheshimiwa, wanakula muda wa Mlinga.
Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Gekul, Mheshimiwa Halima amesimama. Kwa hiyo mnataka kuzungumza wote wawili kwa wakati mmoja. Nimemtaja Mheshimiwa Halima.
Nassari amelewa.
Sasa ukisimama na wewe unataka nani azungumze?
Nassari amelewa Konyagi.
Nimemtaja mtu mmoja, Halima Mdee, zungumza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, unajua kwanza narejea kanuni ya 64(1)(a) na kanuni ya 63(1, 2, 3 mpaka 9, 10 na vifungu vyake vyote. Mheshimiwa Naibu Spika, mosi, kanuni ya 64 anasema hivi: bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya Katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika Bunge, mbunge hatatoa ndani ya Bunge taarifa ambazo hazina ukweli. Hiyo ni yeye. Lakini kanuni ya 63(1) inasema bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya Katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika Bunge, ni marufuku kabisa kusema uongo bungeni, na kwa sababu hiyo mbunge yeyote anapokuwa akisema bungeni ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anatoa kauli na maelezo kuhusu jambo na suala ambalo yeye mwenyewe anaamini kuwa ni la kweli na sio jambo la kubuni au la kubahatisha tu. Kanuni ya 2, ya 3, 4 na 5 inaelezea mbunge kutakiwa kuthibitisha kauli anayosema. Mheshimiwa Mlinga amesema kiongozi wa kambi ya upinzani.
Nimesema sisi wakati tunachagua mwenyekiti PhD holder, wao walichagua form 60. Sijasema wao nani, sijawataja,
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa kuhusu taratibu.
ila najua message imefika.
Ukimaliza kuchangia ujie picha za mamako.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na
Naibu Spika, kuhusu taratibu.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Nassari naomba ukae.
Kuhusu taratibu, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa
Amelewa huyo Nassari. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu
Amelewa huyo.
Nassari kalewa.
Kuhusu taratibu, mheshimiwa.
wabunge, Mheshimiwa Nassari naomba ukae.
Tafadhali mwenyekiti, kuhusu taratibu.
Nimekusihi mara nyingi, naomba ukae. Tafadhali, naomba ukae. Mheshimiwa Kubenea naomba ukae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu taratibu.
Naomba ukae Mheshimiwa Kubenea. Naomba ukae Mheshimiwa Kubenea. Mheshimiwa Mlinga, ukisema sisi na wao humu ndani, yeyote utakayekuwa unamwambia anajulikana, labda kama ungekuwa unazungumzia watu wa nje. Naomba ili tuweze kusonga mbele, tafadhali futa kauli yako uendelee na michango yako.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu nilisha declare humu ndani kwa yule ni baba mkwe wangu, naomba niafute hayo maneno. Mheshimiwa Naibu Spika, Naomba niende upande wa jimbo langu la Ulanga.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Kubenea, naomba ukae tafadhali.
Taarifa Mheshimiwa Naibu.
Naomba ukae Mheshimiwa Kubenea. Mheshimiwa Mlinga, malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa nafasi ya pekee nishukuru serikali kwa ujenzi wa daraja la Kilombero. Kwa wabunge ambao wameshatembelea lile jimbo la Ulanga, mliuona ule mto Kilombero, limetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Watu walikuwa wanakufa upande wa pili wakiona hospitali iko upande wa pili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba kwa namna ya pekee kabisa shukrani za pekee kutoka kwa wanaulanga. Lakini nilikuwa naiomba serikali itujaribu kisogezee kipande cha lami kutoka Kilombero mpaka Mahenge mjini. Hiyo itakuwa imetusaidia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mvua zinanyesha. Kwenye jimbo langu la Ulanga tumekumbwa na adha kubwa ya mafuriko, madaraja yamebomoka, hamna mawasiliano kutoka kata moja kwenda nyingine. Nilikuwa naiomba serikali kwa jicho la pekee walitazame jimbo la Ulanga. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la walimu. Serikali ilisimamisha kupandisha madaraja ya walimu kwa muda mrefu kwa ajili ya kupisha uhakiki. Maajabu yangu yanayokuja, kuna walimu wamekaa miaka 12 hawajapandishwa madaraja. Leo hii serikali imekuja na uamuzi kuwa mwalimu hawezi kupandishwa daraja mpaka aende mafunzo. Hawa waliokaa miaka 12 wakisubiria kupandishwa kwa madaraja, haijatoa mwongozo watawafanyaje? Wengine wanakaribia kustaafu na wamefanya kazi muda mrefu. Katika jimbo langu la Ulanga wananchi wamejitolea, hasa kata ya Iragua, wamejenga shule, wameweka watoto wanasoma, wameajiri walimu wenyewe wazazi. Serikali mpaka leo hii inashindwa kuzisajili hizo shule. Naomba serikali kwa fursa ya pekee kabisa mpe mwasapoti wananchi wa Ulanga kwa ajili ya kuzisajili hizo shule. Swala la nne, katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga wakuu wa idara wengi wanakaimu. Hii inachelewesha maamuzi. Kwa hiyo naomba utumishi kwa kushirikiana na TAMISEMI mfanye mchakato wa haraka, au wakuu wa idara wathibitishwe ili kutochelewesha maamuzi. Swala langu la tano, Mheshimiwa Naibu Spika, katika historia yangu ya maisha nilimsikia mtu mmoja hayati marehemu alikuwa anaitwa Kolimba. Kolimba kwa nilivyosoma kwenye vitabu kuwa alipigwa risasi na watu maofisa wa serikali, lakini kwa macho yangu nimeshuhudia hivi karibuni waziri mstaafu, katibu mwenezi na siasa mstaafu wa Chama cha Mapinduzi alitolewa bastola hadharani, hadharani bila kificho na watumishi ambao wanasadikika kuwa ni wa serikali. Nilitegemea waziri mkuu atatoa kauli, mawaziri mtatoa kauli, wabunge mtatoa kauli. Sasa basi, Kombe, nimekosea, Kombe. Sawa. Sasa basi, kama yule waziri mstaafu ametolewa bastola hadharani, serikali ikakaa kimya, leo hii tutakuwa na uhakika gani hawa wanaoua maaskari sio watumishi wa serikali?
Taarifa Naibu Spika. Taarifa Naibu Spika. Taarifa huku huku kwako.
Mheshimiwa Musa, muda wetu umekwisha. Kwa hiyo madam ni taarifa hiyo inaweza ikasubiri, lakini swala la utaratibu kwa sababu ni uvunjifu wa kanuni, hilo nitaruhusu taarifa, mtaniwia radhi waheshimiwa wabunge.
Basi.
Endelea Mheshimiwa Mlinga.
Mheshimiwa Spika, hoja yangu niliyokuwa najaribu kujenga, hawa askari ambao wanauawa, hawa wananchi ambao wanauawa, tutakuwa na imani gani kama sio wanaofanya hivyo vitendo ni watumishi wa serikali wale wale waliomtishia Nape bastola? Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hilo hilo kuna mtu amepotea, mwanachama wa Chadema kwa muda mrefu sasa, lakini gazeti linalomilikiwa na mbunge wa Chadema limeandika mara mbili, moja na nukuu, kichwa cha habari Mbowe ategwa. Gazeti linalomilikiwa na mbunge wa Chadema. Article namba 2, gazeti hilo hilo, msaidizi wa Mbowe kuibuka.
Huyu mbunge kwa nini anaachiwa mpaka leo kutokana na upotevu wa huyu Ben Saanane? Kwa nini serikali isimchukue na kumhoji? Atakuwa anajua vitu vingi kuhusiana na Ben Saanane. Na washangaa wabunge wa Chadema wanavyolalamika huku bungeni swala la Ben Saanane. Kwa nini wasimuulize Kubenea?
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kubenea, taarifa nimezikataa, labda kama ni kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Mlinga, malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, nampa taarifa Mheshimiwa Mlinga kwamba
Mheshimiwa Kubenea, sijakuruhusu kuzungumza. Nimesema hivi, waheshimiwa wabunge, nitaruhusu kuhusu utaratibu kwa sababu ni uvunjifu wa kanuni. Taarifa kwa sasa ni sitaziruhusu. Mheshimiwa Mlinga, malizia kazi, kamalizia mchango wako.
Naibu Spika, nimetajwa kwenye bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, tafadhali.
Mheshimiwa, kuna watu wengi humu ndani wametajwa. Huko nyuma nilishawaruhusu wengi, hata wa upande wako. Huo unaangalia sawa sawa. Mimi na wewe wote tunavaa miwani. Huo unaangalia sawa sawa, tafadhali. Mheshimiwa Mlinga, naomba uendelee. Mheshimiwa Kubenea, sija
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba nimalizie kwa kusema hivi. Waheshimiwa wabunge, tuwe tunaangalia vitu vya kutumia kabla hatujaingia humu bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wabunge wameingia wamelewa.
Wewe ukimaliza ujie picha huko.
Mheshimiwa Nassari, na ushahidi ni na. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba tuangalie vitu vya kutumia kabla ya kuingia humu ndani.